Wewe ndo unatakiwa umfuate bride wako. Kama Yesu tu. Yesu ndo anatakiwa kuja kwa bride wake. Wewe ndo unatakiwa umfuate. Na sio mwanamke ndo anatakiwa afanye first attempt. Nini? Hey, don't dare. Tumeshamenipa neno la Kiingereza vizuri kabisa. Wewe mwanamke sio wewe uanze kumfuata mwanaume. Yaani don't dare. Marufuku, labda nitumie hilo neno. Hata kama Mungu amesema wewe mume wako ni yule pale, alafu unaona mbona kama anahangaika hangaika, mbona kama akili yake haijakaa sawa. Don't dare. Subiri. Kwa sababu mwanamume yeye ndo anatakiwa afanye attempt ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ya position aliyokuwa nayo. He's a leader. Wewe kaa, subiri. Wewe kazi yako ni kusubiri aje, alafu umkubalie. Lakini sio wewe unaanza kufanya attempt. Sio wewe unamfuata. Ndio Biblia, ndio mamlaka ya kibiblia inavyotuambia. Mwanaume ni mwanzilishi. He's a leader, provider, protector. Andika hizo sifa mwanaume. Mbona nataka nione wanaume unaandika wewe a leader, you are a leader.